Wewe ni msaada wetu, tunakunyenyekea kwako. Wewe ni Simba wa Yuda, Mungu wa ajabu. Tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako. Wewe ndiwe Mungu, haufananishwi, haulinganishwi. Siku hii ya leo Baba, tuko mbele zako, natamani ukatuguse, natamani ukatutembelee, natamani ukatuonekanie. Yesu Kristo, Bwana usituache. Oh, maririri, chakararararara, matiriribu, yanderiribu, chakarararara, matiriribu, yoro malaka tarama rama rendo, yeriririririririri, yetokoro marama rama rama ne maru maru, sotoruru, yoro mataka ye, chanderere, utukuzu, uru mataka za, ukuru
Jina Asante.
utukuzu,
Asante Jehova, Savior.
mate maro.
Asante
Wewe ni Mungu wa ajabu. Bwana ututembelee, Bwana utuonekanie, utukuzu matakazuru yetekezaya yuru sekerere yatakazuru.
Katika jina la Yesu.
Oh, hallelujah. Jesus Christ. Oh, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Sema tena, haleluya. Mungu yu mwema, mtakatifu, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Kimbilio letu, Mungu yu mwema, atatubariki. Mtakatifu wetu leo, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Tumwinue Mungu yu mwema, Simba wa Yuda. Oh, Adonai, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Tumwimbie Mungu yu mwema, oh Jehova. Oh Adonai, Mungu yu mwema, yu mwema, kimbilio letu Mungu yu mwema, Adonai. Mungu wewe ni Mungu wa ajabu. We surrender before you, Lord. Oh, hallelujah. Oh, my Lord, my God. You are a powerful God. You are a mighty God. We surrender before you. Oh, mighty Lord. Nataka tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo umeiandaa kwa ajili ya mtumishi wako Mtakatifu na mioyo iliyoko mahali hapa. Wewe ukasema hauwakusanyi wana wako bure. Mtakatifu, tunajua ya kwamba kuna kile ambacho umetuandalia. Tuko hapa Mungu ili tufunguliwe. Tuko hapa Mungu ili tusamehewe. Tuko hapa Mungu ili tukombolewe. Tunashika mateka kila nguvu za kuzimu, kila maroho za shetani ambazo zinazunguka kuzuia injili, kuzuia ibada hii isifanikiwe, kuzuia ibada hii isifikie malengo yake. Tunakataa katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba neema na kibali chako, nguvu zako za Roho Mtakatifu zitamalaki katika nyumba hii. Twaomba ufunuo utokao juu mbinguni, Bwana, utiririke kwa mtumishi wako. Asante Mungu wa ajabu. Tunapokaa Bwana kupokea kutoka kwa mtumishi wako, najua hivi kwamba Mungu hatutabakia sawia, naenda kubadilisha maisha yetu. Letu ni kwamba unapozuru wengine Baba, Mungu usitupite Bwana, tukiwa mahali hapa Buema, naomba utukumbuke kupitia kwa mtumishi wako Baba. Bwana ukatukumbuke, wewe ni Mungu wa ajabu. Tuseme nini ila tunakushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Nataka tupige makofi yetu, tushangilie vigelegele na shangwe tunapomleta Reverend wetu Patrick Ouma ambaye ni baba yetu wa kiroho katika madhabahu haya, aje atubariki. Haya, wapi mzee? Mzee achukue hiyo Biblia alafu amlete polepole. Vigelegele na shangwe jamani. Mtumishi wa Mungu alete baraka katika madhabahu. Piga makofi, piga makofi.
Pigia Yesu tena makofi. Asante tena, patia Yesu sadaka nyingi ya makofi mengi. Haleluya, haleluya. Amen. Nitaomba tu tuketi. Tuketi tu katika uwepo wa Bwana. Naamini Mungu atawabariki, atawatenda mema. Ninaomba mpokee salamu za kanisa letu la Kanduyi. Asante. Haya, na pia mpokee salamu za kanisa letu mpya sana sana kutoka Lucho. Amen. Na nyinyi mnapendeza, kumbe mko na Yesu. Amen, amen. Basi kwa wale wasionifahamu, ninaitwa Reverend Patrick Ouma. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nafurahi kukaa ndani ya Yesu na Yesu ndani mwangu. Pokeeni salamu za mke wangu kwa jina la watu wa Buema, na pia nataka mfahamu ya kwamba Yesu anawapenda. Amen. Niliambiwa ya kwamba nikuje, Mungu anipe neema nifike hapa. Na nilipokuwa ninatafuta ujumbe wa kuwaletea, Mungu alinipatia kupitia jana neno ambalo nitawanenea, kisha baadaye nitamalizia kwa mavuno. Bwana atukuzwe. Pia kuhusu kazi ya damu ya Yesu Kristo. Kazi kuu, kazi kubwa ya damu ya Yesu Kristo katika maisha ya mwanadamu anayemwamini Yesu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kule mbinguni. Huwezi ukailinganisha damu yake na damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe na damu ya kuku. Iwe kuku nyeupe, iwe kuku nyeusi, iwe mbuzi nyeupe ama mbuzi nyeusi, hakuna damu ambayo unaweza ukailinganisha na damu ya Yesu. Ndiyo damu ya pekee iliyomwagika ya mwisho kwa sababu ya ukombozi wa mwanadamu. Na damu zingine zote zikakoma kwa sababu hazikuwa na uwezo wa kuokoa mtu. Zamani zile watu walikuwa wanachinja damu ya mbuzi, walikuwa wanachinja mbuzi, walikuwa wanachinja kondoo, walikuwa wanachinja hata ndege kwa sababu ya utakaso wa mwanadamu. Lakini ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ilipomwagika ilifunga chapter zote za damu zilizowahi kuwa hapo awali. Amen. Mwambie jirani, ndio damu ya pekee leo inenayo mema kwa maisha ya mwanadamu amwaminie Kristo. Damu ya Yesu Kristo haifanyi kazi kwa kila mtu tu, bali inafanya kazi kwa yeye amwaminie Yesu. Ina nguvu ya kufanya mambo makubwa katika maisha ya mtu anayemwamini Yesu. Anayemwamini Yesu katika maisha yake kuwa Bwana wake na Mwokozi wake. Hii ni kumaanisha kumwamini Yesu kunapatia damu ya Yesu.
Kazi kubwa katika maisha, kazi kubwa, kazi kubwa katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, hakuna kisichowezekana kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu ya kufanya mambo makubwa. Damu ya Yesu ina nguvu ya kufanya mambo makubwa. Lakini uandike kwa yeye amwaminie Yesu Kristo. Tuko pamoja? Kwa yeye amwaminie Yesu Kristo katika maisha yake, huyo ndiye anaye kubwa kwa maisha yake. Ukitaka kuona kazi ya damu ya Yesu, kanisa la Mungu, kwa maisha yako, amen, kwa nyumba yako, kwa watoto wako, kazi ya damu ya Yesu katika jamii, katika maisha yako, uamini Yesu kabisa maishani mwako. Tuko pamoja? Tusomewe kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 23. 12.
Ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango.
Yes.
Wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani.
Mwenye kuharibu aingie katika nyumba yako, alete uharibifu, hataruhusu.
Amen.
Hataruhusu. Damu ya Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu anayelinganishwa na yule mwana kondoo ambaye Mungu mwenyewe alipotaka kukomboa wana wa Israeli watoke kwenye utumwa wa mkono wa Farao aliyekuwa anatawala akiakilisha shetani. Amen. Damu ya Yesu inafananishwa na damu ya mwana kondoo aliyechinjwa. Ile damu ilikuwa kielelezo, ilikuwa kivuli cha damu ya Yesu iletayo ukombozi katika maisha ya mwanadamu katika ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliambia Musa, ambia wana wa Israeli kila mmoja aliye kiongozi wa nyumba amchukue mwana kondoo, amchinje, achukue damu yake aipake kwenye miimo na vizingiti vya milango ya nyumba zao. Sema nyumba zao.
Nyumba zao.
Mwambie jirani, jifunzenge. Chapia Yesu makofi. Chapia Bwana Yesu makofi. Mwambie jirani, si eti huwezi lindwa. Unaweza lindwa. Lindwa. Unaweza kuwa salama. Haleluya.
Amen.
Ninapenda mstari huu wa 23. Napenda kusema damu ya Yesu. Unajua kutamka wakati mwingine damu ya Yesu inaweza kukushinda. Hebu tamka damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Tamka tena damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Tamka tena damu ya Yesu.
Damu ya Yesu
inalinda.
Inalinda. Amen.
Hakuna kisichowezekana kufanyika. Hakuna kisichoweza kufanyika kupitia damu ya Yesu.
Nasema hakuna.
Amen.
Na narudia kusema nikitangaza nikiwa madhabahu ya Bwema, hakuna. Na tena narudia kwa jina la Yesu, hakuna. Kuchinjia mbuzi, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Watu wanaweza kukuchinjia kuku nyeusi, watu wanaweza kukuchinjia kuku nyeupe, aidha unajua ama haujui. Watu wakiwa na sababu zao, wakiwa na mambo yao, wanaweza kukuchinjia mbuzi, wanaweza kukuchinjia kuku, wakakuinulia wewe madhabahu, wakakusukumia maspiriti. Aidha unajua ama haujui. Wakiwa kinyume cha nyumba yako, wakiwa kinyume cha kazi yako, wakiwa kinyume cha biashara, wakiwa kinyume cha ndoa yako, wanadamu wakiwa kinyume na familia yako, wanaweza kimbilia damu ya kuku, wanaweza kimbilia damu ya ng'ombe, wanaweza kimbilia damu ya kondoo, wanaweza kimbilia damu za ndege na wanyama mbalimbali, wakiwa na sababu zao. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sikiza, kunaye damu ya Yesu. Kunaye leo damu ya Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, alitolewa na Mungu mwenyewe.
Amen. Yes. Amina.
Nasema alitolewa na Mungu mwenyewe kama mwana kondoo, kama sadaka ya ukombozi wa maisha yangu mwenyewe aliyeumba wewe.
Amen. Mm. Mm.
Huwezi linganisha damu ya mwana wa Mungu na damu zingine. Salama dada, uko salama ndugu, na si wewe peke yako, watoto wako ni salama, ng'ombe zako ni salama, shamba lako ni salama, kuku zako ni salama, pesa zako ni salama, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wacha wanaokimbia kwa ajili yako wakimbie, wacha wanaokimbia kwa ajili yako wakimbie, lakini nasema uko salama. Hauhitaji kujisumbua kushinda ulimwengu wa giza na wachawi. Hauhitaji kufunga mairisi na madawa kwa viuno vyako. Hauhitaji mizizi ndio biashara ifaulu.
Amen.
Hauhitaji mizizi ndio boma lako liwe salama. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Hiyo ni kukosa Yesu.
Yes.
Hiyo ni kukosa kumwamini Yesu.
Amen.
Kile ninakuambia siku ya leo kwa jina la Yesu, tunahitaji damu ya Yesu.
Amen. Ah.
Tunahitaji damu ya Yesu.
Hallelujah.
Tunahitaji damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo mwana wa. Utatembea ukiringa, utatembea bila hofu ya Yesu niliye naye.
Amen.
Nisikize nikwambie, rudia mstari huo wa 23.
Mstari wa 23 inasema, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri,
Inasema, kwa kuwa Bwana atapita awapige wa Misri. Bwana atapita awapige wa Misri. Sikiza.
na hapo atakapoiona hiyo damu
Na hapo patakapo iona, atakapo iona hiyo damu ya mwana kondoo, halo,
katika kizingiti cha juu
katika kizingiti cha juu
na katika ile miumo miwili,
na katika ile miumo miwili,
Bwana atapita juu ya mlango,
katika mlango atapita, hakutakuwa na maafa. Soma.
wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu
Bwana hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga nyinyi.
kuwapiga ninyi. Amina.
Bwana hatamwacha mwenye kuharibu aingie shamba lako, aingie boma lako, aingie nyumba yako.
Hallelujah. Oh. Yeah. Katika jina la Yesu.
Mwenye kuharibu
Yes, Lord.
Yes.
Kwa sababu ya damu.
Amen.
Nasema kwa sababu ya damu.
Amen.
Narudia kusema kwa sababu ya damu.
Amina.
Riba shakaraba.
Oh.
Ninaringa kwa sababu ndani ya Yesu ninalindwa na damu ya Yesu.
Amen.
Mama, uko salama kama uko ndani ya Yesu.
Amen.
Baba, uko salama kama wewe ni ndani ya Yesu. Kwa sababu walio ndani ya Yesu wanalindwa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Ah.
Wanalindwa mchana, wanalindwa usiku, wanalindwa.
Yes, Lord.
Hawatatolewa manguo na waganga na wachawi, hawataota ndoto za maajabu ajabu, kwa sababu tunalindwa na Bwana.
Yes. Amen.
Bwana analinda watoto wake kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amina. Amina.
Hey!
Amina.
Siri ya kuwashinda waganga na wachawi ni kulindwa na damu ya Yesu.
Yes. Amina.
Siri ya kushinda madhabahu za ukoo ni kulindwa na damu ya Yesu.
Yes. Amina.
Siri ya kushinda madhabahu za laana ni kulindwa na damu ya Yesu.
Amina.
Walio ndani ya Yesu wanalindwa na damu ya Yesu.
Kwa kazi yake.
Amen. Amen.
Amen.
Pasipo damu ya Yesu hauko salama. Yesu makofi. Unajua nini? Hauhitaji kutembea na tumachupa na tuchupa twa mafuta. Ni ujinga wa kiroho wa kutokuelewa. Unakuta mtu tu mkubwa hata amevaa koti kama mimi, anatembea na tuchupa tudogo tudogo, ati mafuta tu ya Nigeria, ati sijui ni mafuta twa kutoka Uganda. Mtu wa aina hiyo ukimuona hata akija kwa nyumba yako anaitwa nabii. Ni nabii aliyechanganyikiwa, asiyeelewa kazi ya msalaba. Juzi, hata si juzi, ni jana, nikaambiwa ati hata mshiriki wangu vile hajakaa church muda mrefu, mtu ametokea kwa duka yake na akamwambia ati nimetumwa na pasta nikuletee mafuta haya. Na dada alipoona mafuta ya anointing akaona hii ni kweli, huyu ni mtumishi wa Mungu, labda kuna muujiza. Ile mafuta akaenda nayo kwa nyumba. Mama huyu alipigwa na magonjwa, akagonjeka, akagonjeka, akashindwa ni magonjwa ya aina gani na yametoka wapi. Bwana asifiwe. Akakumbuka haraka sana, kuna uwezekano haya mafuta nimepewa si mafuta mzuri, ina nguvu mbaya. Akaenda akachoma hiyo mafuta. Alipochoma mafuta aliona nyoka kubwa akatokea na akaanza kutembea. Akastuka, akashangaa sana. Nilipopewa ushuhuda huo, nilimpigia simu, nilitumana apigiwe simu, tukaongea na yeye jana. Nikamwambia sikiza, na kuombea uishi na uwe salama, na chochote kisifanyike maishani mwako, shetani akajivunia maisha yako. Na nikamwambia nataka tukutane leo tuongee. Kanisa la Bwana, nisikize leo. Hakuna chumvi utakanyaga ati chumvi ya miujiza uilinganishe na damu ya Yesu. Hakuna mafuta ya kukanyaga utailinganisha na damu ya Yesu. Hakuna. Mwambie jirani, hakuna. Ninahitaji damu ya Yesu. Ya Yesu itakulinda buema kutokana na hatari zote za ulimwengu wa giza. Utakuwa salama, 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 salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa kwa kumwamini Kristo ni nguvu za Mungu maishani. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18. Nisomewe hiyo.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18, Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Yes. Tunapotakika kwa sababu Ya maisha yetu. Tunakumbuka damu ya Yesu. Neno la msalaba kwa watu wanaopotea, kwa watu wanaopotea, Biblia inasema ni upuzi. Ni nini? Halina nguvu kwa maisha yao. Hello?
Hello.
Lakini kwa wanao ni nguvu za Mungu.
Amen.
Nasema ni nguvu za Mungu.
Amen.
Nguvu za Mungu ambazo hazitakuacha.
Amen.
Neno la msalaba lina nguvu za kukomboa.
Amen.
Lina nguvu za kuokoa.
Amina.
Lina nguvu za kulinda. Lina nguvu za kutupigania.
Amen.
Neno la msalaba ni neno linalookoa.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Tunapotaja neno la msalaba tunazungumza juu ya damu ya Yesu. Kwa sababu unapoongea habari za msalaba tunaongea habari za kusulubishwa kwa Yesu. Akiwa msalabani alidungwa mkuki katika ubavu. Amen.
Amen.
Mkuki ikaingia. Na mkuki ulipoingia ni Yesu, Biblia inasema kwamba kulitoka na damu, ukatoka na maji.
Maji.
Yesu akiwa msalabani. Ukisoma John 1, Injili ya Yohana mlango wake wa 3 mstari wa 14. Mstari wa 14. Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Hana budi kuinuliwa. Mwana wa Adamu. Naongea habari za Yesu Kristo. Hana budi kuinuliwa. Amen. Hana budi kuinuliwa. Kwa sababu yeye ndiye uzima wa maisha ya wanadamu. Hana budi kuinuliwa. Ninaposema hana budi kuinuliwa, naongea maisha yako ibaki inachezewa na waganga na wachawi. Huwezi ukamuinua Yesu katika maisha yako. Unanipata? Aliyeimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya kukombolewa kwako, kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya maisha yako yapate kubadilishwa. Alafu niambie ati waganga wataendelea kucheza na wewe. Kuna watu ambao waganga wanaweza cheza nao, lakini si wewe unayemwamini Yesu. Nasema lakini si wewe unayemwamini Yesu.
Amina.
Yesu kamuinua Yesu aliyechinjwa msalabani, aliyemwaga damu msalabani. Halo?
Hello.
Aliyesulubishwa msalabani, damu yake ikatupatanisha na Baba tuliyekuwa mbali naye, Mungu Baba yetu wa mbinguni. Alafu niambie waganga, wachawi, Freemason, devil worshiper wacheze na maisha yako.
Amen.
Wacheze na watoto wako.
Amen.
Au unaweza ukatuambia unaamini Yesu mwingine. Kama unaamini Yesu mwingine, ama pengine miguu zako, mguu mwingine ni kwa ulimwengu, mguu mwingine unataka Yesu.
Yes.
Maana kuna Wakristo wa aina hiyo.
Yes.
Hatukatai, wapo. Lakini hawa, damu ya Yesu haiwezi pata nafasi kufanya kazi kwa maisha yao.
Amen.
Kwa sababu hawaeleweki. Wanakaa kinyonga kinyonga namna hii. Wanakaa kigeugeu namna hii. Watu wa namna ile hawawezi kuona kazi ya damu ya Yesu katika maisha yao.
Amen.
Wanaamini neno la msalaba. Wanamuinua Yesu Kristo aliyechinjwa, aliyemwaga damu Kalvari kwa sababu ya ukombozi wa maisha yao. Wakaanza kunena damu ya Yesu kwa maisha yao. Nataka ni hata matumbo ya paka utaruka. Hata mguu wa mbuzi, wa kuku, wa sungura, wa paka si kitu kwa maisha yao.
Amina.
Kwa sababu watu wanaoamini Yesu maishani mwao wa Nazareti.
Amen.
Siongei habari za baba yako na mama yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Pote Yesu yuko, uwepo wa Bwana uko pale.
Amen.
Moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu Baba, moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu Baba uliotembea na Yesu, nasema utatembea na wewe, nasema utatembea na wewe.
Oh, hallelujah. Yes, Lord. Amina. Yes, Lord.
Nyumba yako ni salama, watoto wako ni salama, mama uko salama, mume wako ni salama, shamba lako ni salama, biashara yako ni salama, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mwambie jirani, kama kuna kitu unaweza ringia maisha mwako ni damu ya Yesu.
Mm-hmm. Yes.
Unaweza ringa una magari, unaweza ringa una pesa, lakini ujue bila Yesu kazi bure.
Mm. Mm-hmm. Bure. Yes.
Ukitaka kujua nisomee Zaburi ya 100, walingao wanafanya kazi bure. Na tunapotaja Bwana Yesu maishani, ujue hapo ni damu ya Yesu Bwana wetu tunaongea habari zake. Amen.
Nasema hivi katika kitabu cha Zaburi 127 kuanzia penyewe. Bwana asipoijenga nyumba,
Bwana asipojenga nyumba,
waijengayo wafanya kazi bure.
Dada, unaweza kuwa umesoma, ndugu, unaweza kuwa una kisomo na kisomo chako kinakupatia pesa nyingi. Soma kwa bidii, sina shida na masomo. Soma, na kama ni kusoma soma. Hatutaki wajinga, tunataka watu wasome. Soma sana, ongeza.
Hallelujah.